Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mtandaoni, ni kwamba Diamond Platnumz bwana amepata fursa ya kwenda kuperform huko Ufaransa, na habari zikaanza kusambaa kupitia kwa wadau mbalimbali ambao wanafuatilia timu nzima ya Wasafi, wadau wa mziki kwa ujumla. Kwa mfano hapa, huyu ni Haja the Incredible alikuja akatoa taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram akieleza kwamba timu ya Diamond inayosimamia mziki nje ya mipaka ni muhimu sana kucheza na hizi fursa za kushow up katika stage kubwa kubwa. Kwa alipofikia muda huu ni muhimu sana, ngoma zake tayari zipo duniani kote, aonekane. What if kwenye uwanja wa zaidi ya watu 80,000 unamwona Diamond akitokea kama ilivyokuwa kwa Wizkid. Remind you kwamba wana kolabo kama vile Inama ambayo juzi kafungua koo kidogo tu kwenye live performance Afrika Mashariki na Kati yote imefyata. Vipi ingekuwa ni Stade de France? Kuna huyu mdau ameandika hivyo. So kwa kifupi ni kwamba bwana Diamond Platnumz bwana ameonekana akiwa na perform na Fally Ipupa huko Ufaransa, na hapa kuna page kaja kaleta taarifa rasmi kabisa wakiwa wameandika kwamba Diamond amepiga show na Fally Ipupa mbele ya watu 80,000 Ufaransa. Yaani bwana, ilikuwa ni kama uwanja wa Taifa hivi umejaa watu kuanzia kwenye stage kule kwenye majukwaa mpaka pale katikati. Yaani ni watu takriban 80,000. Kwa kawaida uwanja kama vile Oxygen Arena huwaga unaingiza watu 22,000. Lakini hii hapa katika hii show ya huko Ufaransa ambayo Diamond ameifanya na Fally Ipupa, bwana, kulikuwa kuna watu takriban 80,000. Bwana, sio jambo dogo, ni moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline kweli kweli huko mitandaoni. Yani ukipita katika peji mbalimbali utakutana na hizo taarifa za Diamond Platnumz akiwa anasifiwa, utakutana na video zikiwa zinamuonyesha Diamond akiwa na perform katika stage kubwa kabisa huko Ufaransa. E bwana, habari kamili ambayo tumepewa kuhusiana na show hiyo ya Diamond huko Ufaransa, ameandika kwamba Simba Diamond Platnumz amewasurprise mashabiki zake nchini Ufaransa baada ya kupanda jukwaani kwenye show ya Fally Ipupa na kutumbuiza pamoja kwa mara ya kwanza kabisa wimbo wao wa Inama. Yaani tokea hii nyimbo ya Inama ilivyotoka ni nyimbo ambayo Diamond alimpa collaboration Fally Ipupa kutoka Congo. Ni kwamba hii ndo mara ya kwanza kabisa wana perform wakiwa pamoja. Waga kila mtu ana perform kivyake, lakini hii ilikuwa ni show ambayo Fally Ipupa alikuwa ana perform, ikabidi Diamond aje kumsurprise, na hiki ndicho ambacho kimehappen ni kwamba Diamond bwana alikuwepo pale kwa ajili ya kuperform kwa ajili ya surprise kumsupport Fally Ipupa, na Fally alikuwa anafanya show moja kati ya bonge moja la show ambapo bwana kulikuwa kuna watu takriban 80,000 walikuwa wanaishuhudia show hiyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz bwana, hii ni nafasi kubwa sana ameipata ya kujitangaza zaidi. Wanakuambia kwamba Diamond ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kabisa kutoka Afrika Mashariki kutumbuiza mbele ya mashabiki wengi zaidi, takriban watu 80,000 nchini humo Ufaransa. E bwana, show hiyo imefanyika katika uwanja wa Stade de France ikiwa ni siku ya pili mfululizo Fally Ipupa amejaza uwanja huo, yani amefanya sold out show, huku tiketi za kuingia katika show hiyo zilikuwa zinaanzia takriban shilingi za Kitanzania 195,000. Tamasha hili bwana ni maalum kabisa, limeandaliwa kwa ajili ya kusherehekea miaka 20 ya mafanikio ya mziki wa Fally Ipupa, yani tunaweza kusema kwamba historia imeandikwa. Yaani bwana, ukisikia kwamba Fally Ipupa bwana, kama ulikuwa hujui au labda ulikuwa unamchukulia poa, bwana, huyu ni moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Afrika bwana, na ni msanii ambaye hajawahi kushuka. Umeona bwana, na unaweza ukajiuliza kwamba Fally Ipupa ni Mkongo na inakuwaje anafanya show kubwa ya watu takriban 80,000 siku mbili in a row. Yani anafanya show leo watu wanajaa 80,000, kesho tena anafanya tena show uwanja huo huo watu wanajaa 80,000. Unaweza ukajiuliza kwamba ni kwa nini? Ni kutokana na kwamba Lugha, yani ile language barrier hapa hakuna, kwa sababu Wakongo kule wanaongea Kifaransa the same, pia kule Ufaransa ni kama kwao. Kwa hiyo nyimbo za Wakongo nyingi sana zinapenya Ufaransa kutokana na kwamba wote wanatumia lugha moja ya French, au vipi bwana? Na pia vile vile ukizingatia ni kwamba huyu Fally Ipupa na wasanii wengine wengi sana kule Kongo wana soko kubwa sana la mziki wao Ufaransa. Kwa hiyo ndio maana hata Fally Ipupa ameenda kufanya show huko Ufaransa kuadhimisha miaka yake 20 katika mziki na amejaza watu 80,000 katika siku mbili mfululizo. Kwa hiyo Diamond bwana alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamepata fursa ya kwenda kufanya hiyo show au kujumuika katika hiyo performance au vipi bwana. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline, lakini pia Diamond mwenyewe pia amekuwa very surprised kuona jinsi ambavyo alivyopokelewa katika show hiyo. Umeona bwana. Kwa hiyo Diamond ametoa shukurani kwa wadau mbalimbali, ametoa shukurani kwa kupewa hiyo nafasi, hiyo fursa, ametoa shukurani kwa Fally Ipupa na mashabiki wote wa Ufaransa kwa jinsi ambavyo amempokea.
You're going to be the first East African to perform at Stade de France. Huh?
I'm excited and he's doing his
Yeah, bwana hapo Diamond alikuwa anasema kwamba yuko very excited kufahamu kwamba yeye ni mmoja kati ya wasanii wa kwanza kabisa Afrika Mashariki kwenda kuperform katika ukumbi huo wa Stade de France huko Ufaransa, ambao ukumbi huo bwana ni mkubwa, unaingiza takriban watu 80,000. Ya peji mbalimbali bwana zimekuja kuripoti pia kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano hapa kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, kuna dalili za nyota wa mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kutumbuiza katika majukwaa makubwa mengi zaidi. Lakini pia hii tukio bwana tu watu walishaanza kuhisi kwamba Diamond angeperform kutokana na kwamba tayari tulishaanza kuona manager, international manager wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Sallam SK alikuwa tayari ameshaanza kuposti katika Insta story yake kwamba yuko Ufaransa. Kwa hiyo watu wakajua kabisa kama Sallam SK yuko Ufaransa, obviously Diamond naye pia atakuwepo Ufaransa, na tunajua kabisa kwamba Ufaransa kule kuna hili tamasha kubwa la Fally Ipupa, huenda Diamond akaperform. Na kweli usiku ulivyofika, Diamond pia ni miongoni mwa watu ambao walipata hiyo nafasi ya kuperform. Maona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ukitazama jinsi ambavyo Fally alivyojaza huu uwanja utaelewa kwamba jinsi gani ambavyo huyu jamaa yuko very powerful huko Ufaransa. Lakini pia kama unavyoelewa wabongo bwana hawakawii. Kuna vijembe vimerushwa pia kwa Harmonize wakidai kwamba wakati Diamond anaperform Ufaransa mbele ya watu takriban 80,000, yeye Harmonize yupo kwenye birthday ya mjukuu wake Amara. Watu wakaanza kuponda huko mtandaoni, sio poa. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kama unavyoelewa. Ni heka heka tu za hapa na pale katika industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini maua mengi sana yamekwenda kwake Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile kubwa zaidi, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.